Qala wa dhakara shaykhuna aidan anna hukma taghtiyati alwajhi li ummahati almu'minin mimma ajma'a alayhi ahlu alilmi. Pia akataja Sheikh Shanqiti, Imam Shanqiti rahimahullah ta'ala, kuwa hukumu ya kujifunika uso kwa ummahati almu'minin, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo lina ijma' ya wanaovyuoni, hawakukhtalifiana katika hilo. Wa anna alayat allati nazalat fi amrihinna bilhijab tashtamilu ala qarinatayn tadullani ala anna alhukma laysa khassan bihinna, na kuwa zile aya zilizoshuka katika kuamrisha hijab ummahati almu'minin ndani yake muna viishiria viwili vinavyoonyesha kuwa hukumu ile ya kujifunika mpaka uso si hasa kwa ummahati almu'minin, bali waingia ndani yake na wengine katika wanawake wa waumini. Bal lahunna walisairi nisai lumma, bali hukumu hii ni kwa wao na kwa waliobakia katika wanawake wa huu umma wote, hukumu yao ni hiyo moja. La ajabu hapo utaona hapa mbele ataeleza, iwe hili jambo la amrishwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wako mbali kabisa, wako mbali kabisa na kutuhumiwa tuhuma yoyote, kisha aja mwanamke ambaye si katika ummahatul mu'minin asema ule wajibu si wangu mimi bwana, mimi kwa sababu wewe msafi sana kuliko ummahatul mu'minin. Ndio hapa sema kiashiria cha kwanza, alula ta'lilu al-amri bil hijab qawli ta'ala dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihim, yani kuvaa hivyo na kujistiri huko ndio tahara zaidi kwa nyoyo zao na nyoyo zenu nyinyi waumini. Wadhālika annahu idha qila dhalika fihinna ma'a ma akramahunna Allahu bihi min at-taharati wal-bu'di 'an ar-riba, na hii ni kwa sababu ikiwa hili lasemwa kuhusu wao pamoja na vile Allah alivyowakirimu kuwa ni wasafi kabisa na wako mbali kabisa na tuhuma aina yote, fa inna ghayrahunna min nisa'i al-ummati allati lam yadhfarna bimithli ma dhafirat bihi ummahatul mu'minin min babi aula. Kwa hiyo wengineo katika wanawake wa umma ambao hawakupata utukufu huu ambao Allah amewapa ummahatul mu'minin, wao ni aula zaidi kujistiri, wahitajia zaidi utahara wenyewe zao. Wale Allah amewatahirisha wako mbali kabisa na tuhuma aina yote, na pia wameamrishwa hili. Je, wale ambao bado hawajapata utukufu huu aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala ummahatul mu'minin, wao mimbabi aula, wao watajistiri. Hili la kwanza. Na hili jambo leo limekuwa lafanywa dhihaka na istihzaa. Wallahi mimi nimeona kitu cha ajabu sana. Kuna musabaka wa Qur'an umefanywa sijui nchi gani, Indonesia sijui wapi. Mwanamke kaja mutasabika na kumewekwa mavideo pale na nini, amevaa hijab ya kisheria kamili, akajistiri mpaka uso wake. Wanaohukumu ni wanaume na wako pale mbele wamuona, sio ni nyuma ya hijab, wamuona hivi. Wamwambia katika kanuni lazima ufungue uso wako uonekane. Yani yasoma Qur'ani, kisha wale majaji wale wamwamrisha ikhalifu Qur'ani. Sasa amehifadhia Qur'ani ya kazi gani? Kwa nini kahifadhi Qur'ani yule mtoto wa kike? Bas yule mtoto akawacha ile maiki pale, akatoka kaenda zake. Ilikuwa zawadi ya namba 1, sijui ni dola elfu ngapi imewekwa pale. Wakatoka watu matajiri kutoka nchi, wasikwambii kwao, kutoka nchi mbalimbali, kila mmoja akampa zawadi mfano wa zile pesa ambazo wapewa namba 1. Wamwambia huu zaidi ya namba 1. Amekataa kuvunja stara yake kwa sababu ya kuingia kwa ajili ya mashindano ya dola sijui ngapi. Allah akampa badala yake pesa nyingi sana, na wala hakufedheheka wala kufanya nini, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allah akamuhifadhi subhanahu wa ta'ala.
Na tizama la ajabu, wallahi saa nyingine ukisoma hadithi za Mtume sallam na yale yaliyokuwa na sahabiyat washangaa. Yule mama ambaye alikuwa akipatwa na maradhi ya sara kama kifafa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa, akaja, ya Rasulullah, ud'u Allah an yuafiyani, muombe Allah aniponye haya maradhi. Qala in shi'ti da'awtu Allah wa in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka nitamuomba Allah atakuondolea haya maradhi, na ukitaka sitomuomba usubiri, mimi nakuhakikishia wewe utakuwa katika watu wa peponi kwa subra yako. Yule mwanamke alisema nini? Ya Rasulullah, ud'u Allah alla ankashif, mimi nakuomba tu basi niombee Allah ninapoanguka aura yangu sionekane. Na nataka uelewe, huyu mama akianguka halaumiwi kisheria ikiwa aura yake itaonekana, kwa sababu na akusudia aura mughallaba, akusudia kuonekana miguu ama mikono ama sehemu ya uso aonekane, akusudia sehemu kama hizo mfano. Na hata akianguka akili yake haiko pale, alaumiwa na lipi? Sheria haimlaumu yeye kuonekana chochote, kwa sababu ana kifafa, yuanguka hajielewi. Lakini amwambia ya Rasulullah, niombee nistirike. Leo kuna wanawake na akili zao timamu bwana, wazima bwana, atoka nje bwana, kavaa buibui aliwacha wazi hivi, kajitia manukato, kajipamba sura, ukimwangalia kama nyani. Wallahi, wallahi alazim, yeye ona kuwa mzuri, lakini sura yake ameitia vitu vya ajabu ajabu. Na kuna wengine akaona ile rangi Allah aliyompa si mzuri, basi akachukua madude sijui gani au akajipaka. Ukimwangalia subhanallah, utafikiri povu la Coca-Cola. Kweli sizungumzi ndhihaka, yani aweza kuwa juu mweupe, ukishuka hivi kwenye mikono yake bahati mbaya aweza kushuka, ah, huu nini mwalimu jini nini, ah, ndo huyo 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 huyo. Hajali stara na ana akili yake timamu, hajapigwa na kifafa wala nini. Lakini waangalie wanawake wa kisahaba.